Kitabu cha Timotheo wa pili mlango ni 1 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Neno la Mungu lasema hivi: ambayo kwa ajili hiyo niliwekewa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki, ya kwamba aweza kukilinda kile kilicho kiwekwa amana kwake hata siku ile. 13. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima yaliyosikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu ulio mwaminifu, nimesimama juu ya madhabahu haya ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Bwana, fungua mioyo za watu wako na masikio wakapokea neno hili, likawe ukombozi, likawe msaada ndani ya maishani mwao, katika jina la Yesu naamini nikiomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana Paulo aliyeandika neno hili kupitia ndani ya Timotheo, ambaye alikuwa mhubiri mchanga katika wahubiri wote. Tunajua kwamba neno hili linaenda kuzungumzia kilichowekwa amana. Bwana asifiwe sana. Tunajua kwamba mtumishi wa Bwana Paulo alipokuwa katika utume alisema ya kwamba yeye amewekwa kama mhubiri na amewekwa kama mtume na pia aliwekwa kama mwalimu. Yaani wakati anapofika anaweza kufundisha, wakati wa kuhubiri anaweza kuhubiri, wakati anapofika kama mtume anafanya kama mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alisema ya kwamba ilifika mahali na alipatikana na mateso ambaye aliona ya kwamba haiwekwi tayari, lakini alijua ya kwamba kuna yule ambaye anamwamini, na yule aliyemwamini anajua kwamba kile kitu ambacho kimewekwa amana kimekuwa kitakatifu mbele za Mwenyezi Mungu, na anajua kwamba ile kitu hakiwezi kutingisika na hakiwezi kuharibika kwa sababu kimeweka nini? Amana na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio naona ya kwamba maisha yetu kama wanadamu tunapoishi katika ulimwengu huu, tunakumbana na mateso katika maisha yetu, tunakumbana na shida katika maisha yetu, lakini tunajua kwamba wewe kama uliteuliwa na Mwenyezi Mungu na uko na imani iliyo kamilifu, jua ya kwamba Bwana yu pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio naona ya kwamba mara nyingi watu wakifanya ndoa wanakuja mbele ya madhabahu, wanasomewa maandiko inayosema ya kwamba kilichounganishwa Mungu kisitenganishwe na nani? Na mwanadamu. Lakini baada ya kumaliza maombi, shetani anatafuta nafasi, anaanza kukuja. Bwana asifiwe sana. Ili akutingize, akutingize, usipokuwa na imani ya kutosha, lazima shetani atakuweka chini. So tunajua kwamba hata maisha haya wakasema ya kwamba kuna kudivorce, watu wanaenda kotini, si ndio? Na hapa tumeapa ya kwamba kifo mnaona hii maneno? Yaani tumesema katika shida, katika raha zote tunajua kwamba tutaishi pamoja mpaka kifo kifanya nini? Kikutenganishe. Wanaenda kule wanachukua makaratasi, wanasaini ya kwamba tumetenganisha, wamewacha ahadi ya madhabahu walioiweka juu ya madhabahu, wao wamefanya nini? Wamepata divorce. Bwana asifiwe sana. Na haya mambo yote shetani ndiye anafanya. Na kwa sababu wastahimili Ndio sababu unaona ya kwamba wameenda kotini mpaka wamepata nini? Divorce. Na pia kuna kuachana ambao watu wameachana na wanaishi pamoja. Kuna wale ambao wameachana na wanaishi pamoja, wanaishi room moja. Yaani mume na mke wanaishi katika nyumba moja, lakini walioachana kitambo. Sasa hao jirani hajui, kanisa haijui, na hakuna yeyote ambaye anaweza kuelewa na walioachana. Bwana asifiwe sana. Hata wakati mwingine mwanaume akienda mahali kwa sababu ya shughuli, anaomba tu mwanamke ndiye amkubalie ndio waende na yeye. Na hata akisema nilipe 20,000, mpaka mpatie 20,000 ndio waandamane. Sasa watu huko nje wanaona ya kwamba fulani hapo na mwanamke, kumbe walitengana kitambo. Anapika vyake, mwanaume anapika vyake, na mambo yote yanafanya nini? Inasonga mbele na wanaishi mume na mke, lakini walitenga. Bwana asifiwe sana. Sasa tunajua kwamba maisha ya mwanadamu kama Mkristo lazima uangalie vile jinsi ambavyo unaenenda na jinsi ambavyo unakaa na jinsi ambavyo unaweza kufanya uhusiano wako na Mungu usije ukafanya nini? Ukaharibika. Bwana asifiwe sana. Uhusiano wako na Mungu isifanye nini? Ili ya kwamba uendelee kuomba Mungu akusaidie. Ila ahadi ambayo uliiweka mbele za Mwenyezi Mungu uhakikishe ya kwamba unajaribu. Hata mateso yanapokuja, shida zinapokuja, lazima uvumilie mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe sana. So tunajua kwamba maisha ya Ukristo Bwana ni magumu na ni mazito. Lazima inatakana maombezi, inatakikana kusaidiwa, ndio tiposa tufaulu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ng'ang'ana wewe mwenyewe lakini hauwezi. Lazima uwe na msaidizi ambaye atakusaidia, ambao ni Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, ndiye atakupigania ili ya kwamba uone maisha inasonga. Ndipo uliona mstari iliyosoma ya kwamba waliambiwa ya kwamba nyamazeni tu kimya, muone ukuu ambao Mungu atafanya nini? Atawapigania. Ambao atafanya nini? Atawapigania. Hivyo ndivyo ilivyo maisha. Hivyo ndivyo ilivyo Ukristo. Ndivyo tunaweza kung'ang'ana tuishi katika Wakristo. Na mambo yanayokuja lazima tutafute mbinu na njia ambayo tunaweza kufaulu kushinda. Bwana asifiwe sana. Ili tupate nini? Kushinda. Na kushinda lazima tuwe na upendo wa Mungu ndani mwetu. Upendo unavumilia, hautafuti ubaya, hautafuti chuki, hautafuti choyo, bali upendo unafunika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. So sisi tumuombe tu Mungu atusaidie. Zile nguvu ambazo ametupa, Mungu afanye tufaulu. Zile nguvu ambazo Mungu ametupa itusaidie kufaulu kufanya mambo yetu kama wanadamu tunapoishi katika ulimwengu huu. Na tukubali kushauriwa, tukubali kushuka, ndipo tiposa uone ya kwamba maisha inasonga mbele. Kwa nini mambo inaenda mrama? Kwa nini watu wanauana ovyo ovyo? Kwa sababu shetani amefanya nini? Ametawala. Yaani wana roho ya utu ndani mwao kujua ya kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu, bali anamfanyia kinyama, ni kwa sababu ya roho chafu iliyo ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Unapomwaga damu, ujue ya kwamba kuna siku pia wanasema malipo iko wapi? Si hapa duniani, ni kule mbinguni kweli? Ni hapa hapa. Kile ambacho unafanya na kile ambacho wewe unapanda utaivuna tu kama ungali dunia hii. Kule unapoenda mambo yako imehesabika tayari, imejulikana vile jinsi ilivyo. Na hukumu wanasema ya kwamba yule anayetenda maovu hataingia kusimama hukumuni, kwa sababu matendo yake ilitangulia kufanya nini? Kumhukumu. Sijui mwenyewe mnasemanga Zaburi. Inakuanga Zaburi ngapi? Mtu mdamanu hatafanya nini? Eh? Hakuna?
Alafuna kudama bwibwe.
Alafu na butamanu bwibwe. Na mundu mulai
Alafuna bulayi.
Alacha mubwerefu bwa Nyasaye. So tuendelee kufanya mazuri, tuende katika uzima wa milele. Tuachane na mambo ya ulimwengu. Tuachane vita vya ulimwengu. Tuachane maneno ya ulimwengu, ili ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu ulio juu mbinguni. Tuache kushindana kwa sababu mimi labda ningelifanya zaidi. Uache kusema ya kwamba mimi ningelifanya ningefaulu, kwa sababu tunajua kwamba sisi wote tuko usawa katika mbele za Mwenyezi Mungu. Na tukijua kwamba tuko sawa, lile ambao utafanya mimi nitaridhika, lile ambao mimi nitafanya utaridhika, lile mwingine atafanya utafanya nini? Utaridhika. Na yule mtu asiyeridhika, yule mtu anajitakia tu aonekana ni yeye. Bwana asifiwe sana. Hata wakati mwingine tunasema ni vizuri tukae chini tusikie kwa mahubiri ya watu wengine. Tunaweza kuwa tunatwanga injili na kuna mambo mengine nayo inatakana nao watwange injili tuanze kujirekebisha ama namna gani? Kwa sababu sisi wote ni wanadamu, hatuwezi kufanya mambo sawa sawa vile watu wote wanaweza kutaka. Na mali tunajua kwamba hapa ndio tunakosea, nasi tunafanya nini? Tunarekebisha. Na injili inapopita ni wewe kuambia Mungu nisamehe. Usiseme ya kwamba umehubiriwa, ambia Mungu afanye nini? Akusamehe. Na Mungu anapokusamehe unakuwa huru. Yale dhambi zako ambazo unafanya zimekuwa namna gani? Zimefutwa na hazitakumbukwa tena. Tusimame tuende mbele za Bwana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu na saa hii na dakika hii ambao ametupa nafasi tuongee pamoja naye na kumwambia maisha yetu tunapoishi, tunapoendelea, ili ya kwamba Mungu awe pamoja nasi, atuondolee mambo magumu katika maisha, atuondolee mateso, atuondolee visirani, atuondolee giza, atuondolee majaribu katika maisha yetu ya Ukristo, ili tuendelee kumwamini Bwana tukijua kwamba chochote kiliyowekwa amana ni kitakatifu mbele za Mwenyezi Mungu. Kile chochote Mungu alikubali kimefanyika kitakatifu. Asante Mungu. Mungu wetu ambao ni tumaini katika maisha ya mwanadamu. Tazama saa hii na dakika hii watu wako wamekuja mbele zako. Yehova, ukawatakaza na damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ushindi. Bwana, tunajua kwamba tunahitaji msaada wako wa karibu. Tunapoishi katika ulimwengu, majaribu yamejaa, magonjwa imejaa katika ulimwengu ambayo inahangaisha watumishi wako Yehova, hata wanapungukiwa kwa ajili ya imani. Tunamwirisha mapepo za magonjwa katika jina la Yesu. Kristo, misukumo zote, visirani vyote ambavyo vinaweza kuinuka hata kati ya ndoa ya watumishi wa Mungu, nakemea katika jina la Yesu. Kristo, itekemea katika jina lako. Tunajua kwamba wewe ni Mwokozi unayestahili. Baba, pigania watu wako na kuwasimamisha katika miji yao, katakaza wewe ni Mungu. Watendee yaliyo mema kwa ajili ya Yehova. Wafungulie njia za fedha kwa ajili ya wanafunzi waende shule. Vikwazo vinapoinuka ukaweze kuondoa. Shetani wa vizuizi ukaweze kuondoa, ili ya kwamba watoto wakaende shule, wakasome na wakapata akili. Katika jina la Yesu naamini nikiomba. Amen.